This is
Radio Free Africa.
Habari za usiku huu na kukaribisha katika kipindi cha Unasemaje. Mimi ni Froza Mhando na mwenzangu ni Dennis Mwasalanga akiwa Dar es Salaam. Leo tunazungumzia tatizo la mguu kifundo au nyayo zilizopinda. Unasemaje kuhusu mguu kifundo na unaelewa nini kuhusu mguu kifundo? Kwenye ukurasa wetu wa Facebook Radio Free Africa pia utaipata hoja yetu hiyo. Kwa mujibu wa tafiti, watoto 2200 hadi 3000 wanazaliwa na mguu kifundo au nyayo zilizopinda kila mwaka hapa nchini. Kwa mujibu wa daktari wa mifupa hospitali ya CCBRT Dar es Salaam, hospitali hiyo huwaona watoto na watu wazima wapya wenye matatizo hayo takriban 400 kwa mwaka. Nipo na mtaalamu Dr. Phineas Mashahu, mtaalamu wa tiba na viungo hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, pamoja na mzazi Happiness George mwenye mtoto mwenye tatizo la mguu kifundo. Karibuni. Kabla ya kumsikia mtaalamu, hebu sasa tujiunge naye Dennis Mwasalanga akiwa Dar es Salaam akizungumza na wakazi wanaelewa nini kuhusu mguu kifundo.
Kwa majina naitwa Fatuma, ni mkazi wa Buza.
Mkazi wa Buza.
Yes.
Umewahi sikia kitu kinaitwa mguu kifundo?
Nimewahi kuona lakini sijawahi kujua unasababishwa na nini mpaka mtu ana huo mguu kifundo, ila kuona kwenye jamii tunaona wakubwa kwa watoto waki kwenye mazingira hayo kwa maana ya mguu kifundo, lakini kujua kwamba ile inasababishwa na nini sijawahi kufahamu.
Haujawahi hata kufuatilia ujue nini husababisha hiyo mguu kifundo ama nyayo kupinda?
Mimi ninachohisi ni ulemavu tu, yani sijawahi kuwaza kwamba itakuwa inasababishwa na nini, pengine labda kuna vyakula kwa mama mjamzito vinakosekana, kwa sababu kuna maradhi mengine, mfano mgongo wazi, vitu vingine vingine vinatokana na mama wakati akiwa mjamzito, kuna vitu inabidi ale ili aweze kuepukana pengine na kujifungua mtoto wa namna hiyo. Lakini kwenye swala hili mguu kifundo sijawahi kupata elimu yoyote.
Mimi naitwa Idi Bakari, mkazi wa Mwananyamala.
Mkazi wa Mwananyamala. Umewahi sikia kuhusu mguu kifundo?
Nimewahi kusikia lakini sijajua kwamba huo ugonjwa unamaanisha nini.
Lakini ukiona mtu mwenye mguu kifundo unawatambua?
Naweza kumtambua kwamba mguu kifundo yani kwamba nahisi kama kwenye goti.
Nasubiri simu imalize nini?
Mguu kifundo nahisi kwenye goti.
Kwenye goti?
Na Goti inakuwa kama limevimba.
Goti inakuwaje? Okay.
Alafu linakuwa na maumivu makali, ni kwa ndo tunasema mguu kifundo.
Haya, unatamani ujue vitu gani wewe kwenye huo mguu kifundo? Yaani mtu akikwambia unatamani ujue zaidi kitu gani?
Yaani asilimia kubwa mimi nataka nijue dalili zake. Ili nikishajua dalili zake ili nijue mtu hata maybe zikitokea nijiandae ili usiwe ugonjwa mkubwa.
Sawa sawa.
Hilo ndio nilikuwa nalijua sana, ndio lengo langu kubwa ili nijue. Na walitolee somo ili tujue kwamba mguu kifundo. Mimi mfano nalijua hilo, mtu mwingine hajui hivyo. Ile mnapomgea dalili yake unajua hata nikianza kutokea siku yoyote kwa unajua hili ni tatizo la mguu kifundo. Kwa mtu ni rahisi kwenda kujitibu kabla hajakuwa matatizo makubwa.
Asante, lakini si unasikiliza RFA?
RFA mimi ndo nasikia kila siku, ndo radio yangu pendwa.
Basi hilo limeisha.
Asante sana.
Yeah, mimi naitwa Rajab Hassan, ni mkazi wa Magomeni.
Unafahamu nini kuhusu mguu kifundo?
Kwa uelewa wangu ina maana ni sasa na kusema neno labda kifundo cha mguu.
Okay.
Yeah, kwa uelewa ambao mimi nafahamu.
Umewahi tamani kujua vitu gani sana kwenye hiyo changamoto ya mguu kifundo?
Yeah, kitu kikubwa ambacho mimi ni kwa natamani the way namna ambavyo mtu labda unakutana na jeraha katika eneo lako hilo, pengine ile huduma ya kwanza, kwa sababu hata kwenye mchezo wa mpira mitaani huko unakuta mtu akiathirika kwa namna ile, watu wengi wanakuwa hawajui ni kwa namna gani unaweza kumpatia huduma ya kwanza kutokana na eneo lenye jinsi lilivyo mwilini.
Ni baadhi ya wakazi wa Dar wakizungumza na RFA kwa nyakati tofauti kuhusu namna gani wanaelewa changamoto ya mguu kifundo na nini wanatamani kujua zaidi. Na Froza Mhando, bila shaka umewasikiliza.
Asante Dennis kutoka Dar es Salaam kwa maoni hayo kutoka kwa baadhi ya wakazi wa jiji hilo wakizungumzia kuhusu mguu kifundo. Unasikiliza kipindi cha Unasemaje? Mimi ni Froza Mhando na mwenzangu ni Dennis Mwasalanga akiwa Dar es Salaam. Mada yetu unasemaje kuhusu mguu kifundo? Tutasoma ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook hapo baadaye, na hoja yetu ipo katika ukurasa wetu wa Facebook pia.
Mtaalam Dr. Phineas Mashahu ambaye ni mtaalamu wa tiba viungo hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, pamoja na Happiness George ambaye ana mtoto mwenye tatizo la mguu kifundo. Karibuni tena. Kwa kuanza, Dokta, hebu tueleze mguu kifundo ni nini?
Mguu kifundo ni ile hali ya mtoto anazaliwa huku unyayo umepinda kuingia ndani kiasi kwamba kama asipotibiwa baadaye atakuwa anakanyagia upande wa mguu, upande wa pembeni wa mguu badala ya kukanyagia unyayo. Kwa hiyo mguu unakuwa umepinda kuingia ndani, hivyo anakuja kuwa anakanyagia upande.
Nini husababisha ulemavu huu?
Sababu haijawa wazi sana, hakuna tafiti ambazo zimetuambia ulemavu unasababishwa na nini. Wengine wanafikiri ni mtoto kukaa vibaya kwenye mfuko wa uzazi, wengine wanafikiri ni kurithi, lakini hakuna tafiti ambazo zimetupa majibu ya moja kwa moja.
Ndio.
Pamoja na kwamba mzazi, mtu akiwa na mguu kifundo, zaliwa na mguu kifundo, akija kupata watoto, ana uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto mwenye mguu kifundo.
Kwa hiyo
Pamoja na kwamba hamna tafiti ambazo zinatuambia kwamba ugonjwa ni wa kurithi,
Lakini tayari hapo tumeshaona kwamba ni wa kurithi kwa sababu tayari mama mwenye mguu kifundo kuzaa mtoto mwenye mguu kifundo.
ana uwezekano wa kuzaa mtoto. Sasa, yeah.
Kwa hiyo
Nini kinatokea haijawa wazi,
Kwa hiyo tafiti za kitaalamu bado hazijafanyika kwamba mama mjamzito labda akiwa na ujauzito labda kuna
hazijatuambia pamoja na uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye mguu kifundo.
kwamba kutokana na vidonge fulani
Hapana, hapana, hiyo haipo kabisa. Yaani ugonjwa huu mtoto anazaliwa nao na ule unyayo unakuwa umepinda kuingia ndani, vidole vinaingia ndani na mguu unakuwa unaangalia chini. Kwa hiyo na kisigino pia kinakuwa kimepinda kuingia ndani. Kwa hiyo mtoto sasa hawezi kukanyaga akaweka uzito kwenye mguu kama watoto wengine.
Mtoto akianza kutembea anakuwa kama na wengine wanakuwa na matege fulani hivi, na wazazi wetu wanatuambia hapana, akishaanza kuakua yatanyooka. Hiyo inatofautiana vipi na mguu kifundo?
Yeah. Utofauti ni kwamba ukiangalia magoti yatakuwa yamenyoka tu kawaida.
Magoti yamenyoka.
Magoti, kwenye magoti pamenyoka kama kawaida tu. Ila ukifika mwisho kabisa kwenye magoti, kwenye unyayo umeingia ndani.
Umeingia ndani.
Yaani kuanzia chini, wengine wanaita enka kule chini kabisa ndio unyayo unapinda. Lakini kwenye goti pamenyoka kabisa, hamna kupinda kokote.
Hakuna kupinda. Kwa hiyo tayari hapo mzazi atagundua kwamba hapa kuna tatizo.
Ndio kabisa.
Aha.
Ukubwa wa tatizo hili mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ya, zamani ilikuwa watoto wengi wanazaliwa na tatizo hili, ilikuwa kuanzia 1000, katika watoto 1000 unakuta mtoto mmoja ana mguu kifundo, lakini sasa ile imeendelea kupungua, naona watoto 800 sasa. Katika watoto 800 wanaozaliwa mmoja anakuwa na mguu kifundo kwa Tanzania. Kwa hiyo ukihesabu watoto 800 una uwezekano wa kupata mtoto mwenye mguu kifundo mmoja. Si malaria kwamba mtoto anapata homa au nini, lakini ni ukiangalia tu mguu kwa mtu, hata kama mzazi ni mtoto wa kwanza, akiangalia anajua, anaona kabisa ule mguu umepinda. Yaani unaonekana wazi kabisa mguu umeingia ndani, miguu inagusana, imepinda, vidole vya miguu vyote kama ni miguu yote miwili inaangaliana, vidole vinaangaliana. Ndio maana tunatoa elimu kusudi kila mtu afahamu tatizo na afahamu ni wapi anapata matibabu. Kwa hiyo akishazaliwa tu, anayemzalisha ni mkunga ni nani, anamwelekeza kwenda mahali husika, ambapo sasa ndio sisi tunampokea. Tuna kliniki mbalimbali, tunampokea, tunaanza kumtibu. Tuna kliniki ambazo zimesambaa Tanzania nzima, kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, kanda ya Kaskazini, nyanda za juu kusini, kote tuna kliniki zimesambaa Tanzania nzima.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Mwanza tuna Sekou Toure na Bugando, na tunatibu na Sengerema, hospitali ya wilaya DDH.
Ndio.
Hizo ndio sehemu ambazo kwa Mwanza tunahudumia watoto wa mguu kifundo.
Kwa sababu dokta, unajua kuna baadhi ya wazazi wanao watoto wa namna hiyo, lakini sijajua kwamba hawana uelewa kwamba labda tatizo hilo linatibika. Sasa sijui unawaambiaje?
Nawaambia wafike hospitali kabisa, matibabu yapo. Yaani yapo tena, mtoto anapona vizuri kabisa, hata akitembea huwezi kujua kama alikuwa na shida.
Na hiyo matibabu yanachukua muda gani?
Wataalamu walikuwa wanashauri kwamba ingewezekana angeweza kufungwa akaanza kunyoshwa akiwa bado yuko kwenye mfuko wa uzazi.
Kwa sababu unapomnyosha mapema ndipo unapopata mafanikio mazuri. Kwa hiyo anapokuwa mdogo sana ukaanza kumnyosha, uwezekano wa kunyoka ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili ni mkubwa sana, kwa sababu viungo vinakuwa bado viko vilaini. Kwa hiyo imegawanyika. Akishazaliwa tunatamani sana watu wafahamu, kila mahali wafahamu, na ndio maana tunaendelea kutoa elimu, hata wale wakunga pengine wa jadi wafahamu, kusudi hata kizaliwa tu wanaona hii ni ya kwenda hospitali sehemu fulani, wanamleta, tunaanza mara moja bila kuchelewa. Anaendelea hivyo hivyo mpaka vipimo fulani vitakaporuhusu kufanyiwa operation ndogo ya kukata mshipa kidogo tu, kanani kadogo, kazi kadogo kadogo tu, nakata mshipa mmoja tu ambao huwa haunyoki kwa kufunga POP.
Ndio. Kamchakato kadogo sana.
Basi baada ya hapo anakaa na POP kwa wiki 3. Akija sasa kuna viatu maalum vya kumvalisha kusudi kushikilia pale ambapo ameshanyoshwa kafikia hapo, mguu unakuwa uko vizuri kabisa kama vile hakuzaliwa na ulemavu.
Kabla hatujasonga mbele na mtaalamu wetu, hebu kwanza tuwasikie wazazi wenye watoto wenye mguu kifundo wanasemaje kuhusu matibabu, na pia mzazi ambaye tupo naye hapa studio mwenye mtoto aliye na mguu kifundo.
Kwa majina naitwa Pendo Andrea. Nilipojifungua nesi aliniambia mwanao ni mlemavu wa mguu mmoja. Baada ya kuniambia nikashtuka. Akaniambia ni mtoto wa kiume. Nikamwambia sawa, akanipa hongera, akasema asante. Akamchukua mtoto akampeleka, maana mimi sikujifungulia huku, nijifungulia kule kwetu Kome. Baada ya kumpeleka nikamkuta mama mkwe amemshika mtoto kumwangalia mtoto mpaka machozi yalinitoka, nikaanza kulia. Nikalia nikasema, Mungu wangu, mbona huyu mtoto yuko hivi? Kwa nini Mungu umenipa mtoto kama huyu jamani? Nililia nikalalamika kweli. Lakini kuna dokta mmoja alikuja akaniambia hivi, wala hata usilie hivyo dada, hawa watoto wanapona, wanapona. Yaani wewe cha msingi tu fanya hapa, jiandae, jipapasi papasi hivyo, hela umpeleke wapi? Sengerema, ile hospitali ya wilaya. Nikamwambia basi sawa, tena muaisha hivi hivi akiwa mdogo. Nikamwambia sawa. Tumekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili tukawa tumeruhusiwa kurudi nyumbani. Tumekaa nyumbani hivi kwamba niendelee sasa vizuri ile hali ya uzazi, nitoke ndo nianze sasa na matibabu ya mtoto. Nimekaa kama mwezi mmoja hivi, mwezi wa pili tena mwezi mwingine wa pili ukafuatia, ndio nikawa nimetoka sasa kule nikaja huku kwangu. Baada ya kuja huku kwangu, ndio mtoto alikuwa na miezi 3. Baada ya kuja huku kwangu, mume wangu akawa amemwona mtoto akasema, hivi kwa nini? Nikasema, labda hili tatizo litakuwa limetokea kule kwetu, maana babangu mzazi naye ana shida ya mguu. Nikasema labda itakuwa imechangia hii. Akasema ngoja tutaenda hospitali. Tukaja hospitali huku tukapokelewa, tukaeleza, akaniuliza kwani shida nini au nyumbani kwani ishatokea kuna mtu amezaliwa hivi? Nikaambia hakuna mtu ambaye ishawahi kuzaliwa hivi, ila babangu mzazi ni mlemavu wa mguu, lakini hakuzaliwa kwamba ni mlemavu. Huu ulemavu aliupata utotoni, kwa maana alibebwa na dadake mgongoni, akapanda juu ya gari amebeba mtoto mgongoni. Baada akiwa anaingia hivi kwenye gari, kile kitenge alichokuwa amembebea kikawa kimeteleza, akawa amedondoka, ndo akapata ulemavu. Akasema hiyo sio shida, kwa maana sisi hapa huwa hatufahamu kwamba hii shida inatokana na nini, ambayo itakuwa tu ni matatizo tu yanatokea. Ndo akawa ametuelekeza hapo, akatuambia huyu mtoto bado ni mdogo, atapona. Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu kwa hali alionayo mwanangu, anaendelea vizuri. Maana kwa jinsi alivyokuwa, nilivyomzaa nikamuona tu jinsi alivyo, nililia sana. Yaani nililia sana. Ila namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri kwa hali ile alionayo. Kwa maana ulikuwa umepinda kabisa hivi, umepinda hivi kabisa.
Irene, karibu.
Asante.
Mtoto wako ana shida gani?
Mtoto wangu ana shida ya miguu kifundo. Baada ya kujifungua kipindi nipo leba, daktari akaniambia mwanao amepinda miguu. Alivyopinda miguu akaniambia ukamwone dokta akuelezee namna ya kumtibu mtoto. Nikaenda kwa dokta akaniambia Mtoto inabidi akanyoshwe miguu. Baada ya kwenda nyumbani, wapo jamii iliniambia hata dawa za kienyeji zinafanyaje, zinasaidia kunyoosha mtoto. Baada ya hapo wengine wakanishauri kwenda hospitali, wakaniambia Bugando wanatibu hii miguu. Nikatoka Ukerewe, mtoto nilijifungulia Ukerewe, nikaja Mwanza, tukaenda Bugando. Mtoto alikuwa na miezi 3, alianza matibabu akiwa na miezi 3. Ndo tukaenda hapo miezi 3 akaanza matibabu hadi leo hii. Ndiyo, baada ya kuniambia hivyo waliniambia watu wengi, wakaniambia haya yanatibiwa dawa za kienyeji. Baada ya kwenda huko kwenye dawa za asili, sasa wakawa wanamnyosha mtoto kwa kutumia zile dawa za asili kama mwezi mmoja, lakini naona maendeleo ya mtoto yapo vile vile. Nikatoka hapo, wengine wakaniambia yani usikate tamaa, endelea tu. Nikawa naendelea hivyo hivyo kidogo kidogo. Baada ya hapo nikaona mtoto anaendelea vile vile anyooki, ndo nikachukua hatua ya kutoka hapo kwenda Bugando. Sasa hivi na miezi 3 ndio toka nijifungue, nikampeleka na miezi 3 ananyoshwa. Mtoto anaendelea vizuri na nashukuru matibabu ya Bugando, mtoto anaendelea vizuri na atanyoka. Ninachoshauri jamii ni kwamba yani tusiegemee sana kule kwenye dawa za asili, maana matibabu kama haya sasa hivi yapo Bugando yanasaidia, mtoto anaweza akawa vizuri. Tusitegemee sana dawa za asili, ndio maana kule na yeye yani amesomea tuseme ni asili, sio kama Bugando wanavyosaidia kunyoosha miguu.
Naitwa Mektida Medad Silvester, ni mkazi wa, nimezaliwa Mwanza. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, na nilipobeba ujauzito mpaka imetimiza miezi 7 nilianza kusikia maumivu hapa juu. Nilipopiga ultrasound, dokta akaniambia utajifungua salama, maana wanahofia kukupa taarifa kwamba amekaaje tumboni, unaweza kupata mshtuko wowote. Namshukuru Mungu, nilipofika kipindi cha kujifungua nilikuwa naishi Arusha, nikaja Mwanza. Mungu akajalia ndani ya wiki nikajifungua Buzuruga. Nilipojifungua mtoto nikamwona miguu imetoka hivi kutoka tumboni. Baadaye dokta alinishauri akaniambia, tuliza, mshukuru Mungu umepata mtoto, ila hiyo miguu inatibika. Nikamuuliza natokana na nini, akanioji kuna dawa anasema huwa inaitwa folic acid, sijui kuna na matibabu mengine unapata ukiwa mjamzito. Akaniambia cha msingi angalia afya ya mtoto. Ukienda nyumbani ukipata pesa jitahidi uandae hata 50,000 kwa mwanzoni kwa haraka, maana kuna nauli, lakini hii huduma inapatikana ni bure. Kweli nilipata moyo, kani direct Sekou Toure, nikasema hamna haja ya kurudi Arusha, nimhudumie mtoto wangu. Kwa hiyo kweli niliporudi Buzuruga, dokta alinipokea vizuri, akanipa rufaa. Sikulala siku hiyo hiyo, mama akanibeba mpaka hapa Sekou Toure, wakanipokea vizuri, wakanionyesha sehemu ya huduma. Nilipofika kwa kweli walinishauri, waliniongea na mimi, wakaniambia huu ni mkataba, unapaswa uingie mkataba, tutakupa utaratibu jinsi ya kumhudumia mtoto wako na atapona. Yaani amezaliwa na mwangalia hivi mtoto wangu kweli miguu ilikuwa imepinda kabisa, haikuwa sawa tena yote miwili. Kweli namshukuru Mungu, nikaanza huduma, wakanielekeza huu umekaa vibaya, huu hauko sawa, kaanza kumfunga POP. Kweli waliniambia tutamfunga mara 5 mara 6. Mguu wa kulia wakaufunga mara 1, mguu wa kushoto ndio ulikuwa umepinda sana, yani hata nikiuangalia nikasema nitalea, ila mtoto wangu ni mlemavu. Kule akamfunga mara 3. Jamani, namshukuru Mungu, miguu inapona, japo bado waniambia ni ndani ya miaka 5 ukizembea miguu itarudi. Na kweli ninavyozidi kukaa na wenzangu, mpaka kuna wengine dokta wanajitahidi kuwaambia kwa nini umezembea. Kumbe kweli ukizembea, dokta anapokuambia hata kama ni miaka 10 unazingatia. Mi mwanangu alivyokuwa na sasa kweli ni tofauti sana. Yaani miguu ilikuwa imekaa hivi, akikunja inagusa mpaka kwenye kitovu, lakini sasa hivi inanyoka na nimeanza kumkalisha mwezi wa kwanza. Mungu amejalia sasa hivi amekaza, naendelea na matibabu. Mtoto wangu kwa kweli, mzazi akiona hali kama hii, kwa kifupi haina gharama. Wengi tunahofia gharama.
Mimi hapa nipo sina kazi yoyote, lakini mpaka kuja kufika muda wa huduma ile 15 naipata, na 15 saa 15 haiendi kwa daktari wala kwa nani, ni kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Maana walitueleza kwamba kuna shirika imeingia na nini na hospital. Kwa hiyo 5,000 marudio unavyorudi, 10,000 ndo ya matibabu. Kwa hiyo hiyo 10,000 katika afya sio kitu. Miaka 5 inaisha na mtoto anaendelea.
Asante Sharifa Suleiman kwa kupata maoni ya wazazi na watoto wenye mguu kifundo kutoka hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Happiness George ni mzazi ambaye ana mtoto aliyezaliwa na mguu kifundo, na Happiness yuko hapa. Happy, hebu tupe kwa ufupi tu, umejifungua na ukakuta mtoto ana tatizo hilo la mguu kifundo, labda ilikuwaje?
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, sikuwahi kuwa na kupata mtoto mwenye tatizo hili, lakini katika kujifikiria nikashauriwa na madokta pale nilipojifungua, mtoto unaweza ukampeleka Bugando, huduma hii inapatikana ya mguu kifundo, anarekebishwa na anakuwa sawa. Kaanza kafungwa POP, tumeenda sana, tumeenda hivyo hivyo. Baada ya wiki kama 3 hivi akawa amekaa sawa, akafanyia operation ndogo ya miguu. Baada ya hapo akapewa viatu. Kwa mpaka sasa hivi kiukweli mtoto wangu tu anaendelea, hali yake ni nzuri, sio mbaya.
Dokta, ni nini kinaweza kutokea iwapo mguu kifundo hautatibiwa?
Kama hautatibiwa atakuwa na madhara mbalimbali. Kwanza hawezi sasa kushiriki kazi mbalimbali fulani, itamshinda kufanya. Kuna kazi kama kuna shughuli kama kukimbia, kufanya mazoezi ya kucheza mpira kwa mfano, anaweza akashindwa kucheza kwa sababu akiwa mkubwa anapata vidonda sehemu za kukanyagia ambazo ni pembeni kabisa ya mguu. Lakini pia kuna unyanyapaa saa nyingine kutoka kwenye jamii. Hawezi kuvaa viatu kama wengine wanavyovaa, lazima vitengenezwe special kwa ajili yake. Na vitu kama hivyo. Unaweza akazuiwa hata kufanya kuendesha labda magari, udereva, labda leseni na nini, vitu kama hivyo.
Kweli. Na
lakini pia kuna maumivu, unapata maumivu ya hapa na pale anavyokuwa mkubwa, hasa akiwa na uzito uliozidi, atakuwa na maumivu ya miguu tu, itakuwa inamsumbua kwa sababu anakanyaga kwenye upande ambao si sahihi sana.
Kwenye ukurasa wetu wa Facebook Radio Free Africa, unaitwa Emmanuel Ngasa, unasema kwamba uko Ifakara, Morogoro. Unasema unachojua ni kwamba ugonjwa wa miguu ambao ni mtu ambao huzaliwa nao na kuwa mlemavu wa miguu. Zaidi unasema unajifunza kutoka kwetu. Dennis Ruhasha Ngwasuma wa Kikagati, Uganda, unasema jambo ili mwenyewe ndio mara ya kwanza kuliona, naomba utujuze zaidi, yani kwamba hajui mguu kifundo ni nini. Ni mtoto wa Mashi kutokea Mwamatone, Chato, Geita, unasema elimu zaidi itolewe kuhusu mguu kifundo. Kutoka Kigori, Butiama, Mara, unasema unaitwa Zakaria Nyerere. Unasikiliza RFA na kufahamu mengi zaidi, unasema tuko pamoja mpaka mwisho. Asante sana kwa ujumbe wako. Masanja Jeus unasema unapatikana Igati, Geita, unasema ni jambo hili hulifahamu, labda tukujuze kupitia kipindi cha Unasemaje, wasema na wengine pia wajue. Vincent JJ Kaji, kijana mpole kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama, Tanzania, wasema unawakilisha. Asante. Wasema wewe huna uelewa wowote juu ya ugonjwa huo, kwa hiyo unasubiria kujifunza kutoka kwetu zaidi. Maro Ambura, miguu kifundo inatibika, elimu iendelee kutolewa kwenye jamii. Anasema huyu anapatikana Kim Majuto, unasema hufahamu huo ugonjwa, unasema hufahamu chochote. Asante. Haya ni maoni ya wasikilizaji wetu ambao wametuma ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Free Africa.
You see. Baby dance, dance, baby shake, shake, yeah. Allah Hallelujah, Hosanna, girl, you I want to.
Dokta, unashauri nini sasa kuhusu mguu kifundo?
Kwa wazazi, akipata mtoto anahisi ana shida yoyote ya ulemavu au anaona miguu kama haijakaa sawa, basi awahi hospitali.
Kusudi aweze kupata huduma haraka. Lakini pia wale kwa wazazi ambao tayari wanapata huduma, basi wafate maelekezo ambayo wanakuwa wamepewa kuhakikisha kwamba mtoto anapona vizuri na asipate changamoto yoyote huko mbele. Yaani ugonjwa huu unapona na watu walete watoto wao bila kusita kabisa. Mwanzoni wakati tunaanza huu mradi, tulikuwa tunapata watoto ambao wamekaa sana. Tunawashukuru pia wafadhili wetu wa Miracle Feet kupitia MDH na serikali kwa ujumla, walituwezesha na tumeweza kutoa elimu sana kwa jamii. Tumetoa elimu sana sasa kujua kwamba jamii imeelewa, sasa tunapata watoto wachanga. Kwa wale watoto wakubwa tulishawaondoa, tulishawatibu wote, walishaondoka. Sasa ni watoto wadogo tu ndo tunawapata wachanga kabisa, kuonyesha kwamba watu sasa wanaelewa wakipata mtoto wa namna hiyo wampeleke wapi. Wanapata watoto wengi kabisa na tena wanakuja wengi sana mpaka saa nyingine wanatuzidi. Napenda kushukuru taasisi ambazo tunafanya nazo kazi, kwa maana ya hospitali ya Bugando na hospitali zingine zote zilizoko Tanzania ambazo tunafanya nazo kazi kwa ushirikiano wao. Lakini pia nawashukuru serikali kwa sababu wamekuwa na sisi bega kwa bega wakati tunafanya hizi kazi. Pale tunapohitaji msaada wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia. Lakini pia MDH, Miracle Feet tunawashukuru sana, wametusaidia sana mpaka hapo tulipo.
Ninawashukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Unasemaje. Karibuni tena. Dr. Phineas Mashahu, mtaalamu wa tiba na viungo kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, wakishirikiana na serikali pamoja na Miracle Feet. Tunawashukuru sana kwa kuwa nasi na karibuni. Tulikuwa tunazungumza kuhusu tatizo la mguu kifundo au nyayo zilizopinda. Mimi ni Froza Mhando na mwenzangu ni Dennis Mwasalanga akiwa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana Sharifa Suleiman kwa kuwa nasi leo katika kipindi cha Unasemaje. Tunakutakia usiku mwema.
This is
Radio Free Africa.